Ford Kenya will not fall, neither will it be traded for 30 or 70 silver coins. As a party and members, we will not accept, it will not be done, whether by any means, whether by threats, we will not fall the party. I also want to thank our party leader for meeting with the NEC members and making a resolution that this party is here to stay no matter if he loses his position.
Kwa jirani yako hata kama ni kuzuri na nyumba yako ni ya nyasi, huwezi enda ubomoe nyumba yako atuende uishi kwa jirani. Siku jirani atataka kuhama, wewe utabaki kama hauna makao.
Sisi kama chama cha Ford Kenya tuliamua ya kwamba kwa sababu sisi we are the second oldest political party in the multi-party era in Kenya, tulisema ya kwamba chama chetu hakiwezi kikavunjwa, kwa sababu tunajua ya kwamba tukiimarisha Ford Kenya katika Kenya Kwanza, hata hiyo Kenya Kwanza inaimarika. Kwa hivyo sisi tumeamua ya kwamba chama chetu hakitavunjwa, na kiongozi wa chama chetu Mheshimiwa Moses Wetangula ametueleza wazi wazi kwamba chama cha Ford Kenya hakitavunjwa. Kile tutafanya ni kujiimarisha hicho chama kiwe na umaarufu mkubwa, ndio tusaidie Kenya Kwanza pia iwe na nguvu. Na tumesema kwa sababu tuna mkataba wa kazi wa maelewano, tutaendelea kushikilia hiyo chama na tutaendelea kuwa katika Kenya Kwanza mpaka 2027. Katika mkutano wetu tumepitisha ya kwamba tunaenda kufanya rebranding ya chama, na tayari our National Secretary General Mheshimiwa John Chikati ashazungumzia jambo la branding. Kwa hivyo langu lilikuwa ni kuwajulisha viongozi wa mashinani kwamba chama kinaenda kufanya branding ndio kiweze kuwa na msisimuko na kiweze kuwa ni chama ambacho kinakubaliwa na wengi, kwa sababu tunataka watu wengi wajiunge na chama na tuweze kufanya kongamano kubwa kabisa ku launch the new look Ford Kenya katika ukumbi wa Bomas huko Nairobi. Lakini vile vile nimewapa hamasisho kwa vijana ya kwamba wajitolee mhanga, washikilie chama na wahakikishe ya kwamba wanafanya recruitment ya wanachama wengi katika chama chetu.